Sulemani kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Sulemani tunaambiwa kwamba alienda madhabahuni. Daudi ya magoti. Sulemani alipigana vita vingi sana na watu wengi waliuawa. Kwa baba yake ilikuwa kipindi cha vita, lakini Sulemani akawa katika kipindi cha amani, hakupata usumbufu wa vita kama ilivyokuwa baba yake. Ndio maana anashukuru Mwenyezi Mungu akimhimidi kwa kuwapatia watu wake, kuwawezesha watu wake kustarehe. Starehe katika maana kwamba katika mazingira ambapo kuna amani hakuna vita. Basi ndugu zangu, tunajifunza kutoka kwake kuwa na moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale anayotendea katika maisha yetu. Yeye kama mfalme alipoona kwamba kuna amani, hakuna vita, alimshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi katika maisha yetu Mwenyezi Mungu